Rabbil alamin wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya wal mursalin sayyidina Muhammadin abil Qasim al amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Faqad qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nari a'adana Allahu minha. Wa bisanad al-muttasil ila al-imam Jalaluddin Suyuti rahimahullah wa ala man nafa'a bihi wa bi'ulumihi fi ad-darain, amin. Qala qala Allah ta'ala, a'udhu billahi minash shaitani rajim. الشهر الحرام بالشهر الحرام والحرمات قصاص فمن اعتدى عليكم فاعتدوا عليه بمثل ما اعتدى عليكم واتقوا الله واعلموا أن الله مع المتقين. صدق الله العظيم. Kiendelea na Suratul Baqara aya 194, Mwenyezi Mungu anasema ash-shahrul haramu, mwezi mtukufu, al-muharramu, ulioharamishwa, uliokuwa mtukufu uliofanya, muqabalu bishahri al-haram, ambao mukabili wake kwa miezi pia kwa mwezi uliokuwa al-haram, uliokuwa mtukufu. Nini manake? Fakama qataluukum fihi, kama ilivyokuwa wamewapiga nyinyi ndani ya mwezi mtukufu, faqatuluhum fi mithlihi, na nyinyi wapigeni, waueni katika mfano wake katika mwezi huu mtukufu. Maana hawa makafiri wanajua kwamba hii miezi mitukufu tokea mwanzo, lakini sasa utafuta uchokozi kwa Waislamu katika ile miezi mitukufu. Hata kule Palestine utakuta ukiingia tu mwezi wa Ramadhani, basi wanaanza kufanya vituko vyao. Hiyo ndio ada yao. Basi na hawa mushrikina wa Makka na wengine katika maadui wa Kiislamu wanajua kwamba Waislamu wakiwa katika miezi mitukufu wanajichunga, hawataki kupigana, hawataki kufanya vurugu za aina yote, hata wakichokozwa labda watatulizana, au wakiwa ndani ya ihramu, au wakiwa katika ndani ya haram ya Maka. Hizi ndio sehemu ambazo tukufu hayapatakiwi kuletwa vurumai kama hizi. Basi Mwenyezi Mungu anasema ash-shahrul haram, mwezi mtukufu, al-muharramu, ambao ulikuwa umeharamishwa, muqabalu bishahri al-harami, muqabalu wake ni kwa mwezi pia uliokuwa mtukufu. Maana yake fakama qataluukum fihi, kama ilivyokuwa wamekupigani ndani ya mwezi mtukufu, faqtuluhum fi mithli, wapigani na wao katika mfano wa siku ndani ya mwezi kama huo mtukufu, akipigana nao waueni. Haya maneno haya raddul listi'dhami almuslimina dhalika, Mwenyezi Mungu anawarudi Waislamu kulitukuza hili jambo, kulifanya kwao kwamba mwezi mtukufu wametupiga hawa, wametupiga ndani ya haram, wametupiga tumo ndani ya ihramu, tumehirimia umra mathalan, au tumehirimia hija. Kwa hivyo tunakuwa tuwezi kufurukuta, tuwezi kupigana, haiwezekani. Sasa Mwenyezi Mungu anasema hapana, wakikupigeni ndani ya ardhi tukufu na nyinyi wapigeni, wakikupigeni katika mwezi mtukufu na nyinyi piganeni nao, wakikupigeni hali ya kuwa mmehirimia piganeni nao. Walhurumatu qisasun, walhurumatu jamu hurmatin, hii ni jamu mufradi yake inaitwa hurma, ma yajibu ihtiramuhu, ile matukufu manake qisas, tuanze kwa kisasi vile vile ndani ya matukufu. Akipiga mtu ndani ya mwezi mtukufu na nyinyi chukueni kisasi ndani ya mwezi mtukufu. Akipiga mtu katika pahala patukufu, hapo hapo pahala patukufu na nyinyi mchukueni mumpige. Akipiga mtu wakati mmehirimia, na nyinyi pia katika ihram mnaweza kupigana. Sioni kwamba mmeharamishiwa mkawa hamwezi kufurukuta huku mnapigwa tu basi mnadhalilishwa. Basi walhurumatu, na heshima hizi jamu hurma, ma yajibu ihtiramu, ni yale ambayo ni wajibu mtu kuheshimu. Qisasun, kuna kisasi, ay yuktasu bimithliha idha ntuhikat, hutozwa kisasi mfano wake zikija zikawachwa zikavunjwa hizo heshima.
Idha ntuhikat, zikivunjwa hizo heshima au zikiwachwa. Watu hawataki kuheshimu mji mtukufu wa Maka, haram ya Maka. Watu hawataki kuheshimu miezi mitukufu. Watu hawataki kumheshimu mtu yuko ndani ya haramu. Wakaona hapa ndio tuwapatilize, tutawapata. Basi wakiingia kama hivyo, Mwenyezi Mungu anasema na nyinyi pambaneni nao. Ndio maana yake. Faman itada alaykum, ndio anakuja maneno mbele, atakaye kufanyeni uadui bilqitali, kwa kupigana na kuua, fil haram, ndani ya haram ya Makka, au ihrami, au ndani ya ihram, mehrimia umra mathalan, au hija, au shahr alharami, au katika mwezi mtukufu mwezi wa Rajab, au Dhulqaada, au Dhulhijja, au Muharram. Fa'tadu alayhi bimithli ma atada alaykum, mfanyeni uadui na nyinyi huyo mfano lile ambalo yeye akakufanyeni uadui juu yenu. Summiya muqabalatuhu itidaan, umeitwa mukabala wake huu wa Waislamu na wao walipizia kwa njia kwamba ya itidaa, kufanya uadui. Sababu lishabahiha bilmuqabali bi, kwa sababu ya kufanana na kile kinachotaka kufanywa. Manake wale umefanya uadui, basi Mwenyezi Mungu naye akatumia vile kama Mwenyezi Mungu alivyosema aya nyingine, innahum yakiduna kaida wa akidu kaida. Ndivyo vile maadamu mtu akakusudia kufanya kitimbi na Mwenyezi Mungu naye anamrudishia vile vitimbi vyake. Wa makaru wa makara Allahu wallahu khairul makirin. Hivyo hivyo. Kwa hivyo hii ni muqabala lishabahiha bil muqabali bihi, kwa sababu kwa kufanana na ile muqabali wake fi sura, katika sura dhahiri yake. Wattaqullah, basi mcheni Mwenyezi Mungu fil intisari, katika kujinusuru. Mtu akaona kwamba atafuta nusra, akaona haina haja bana kupigana, tuko ndani ya mwezi mtukufu. Hakuna haja kupigana, tuko ndani ya ihram. Tuna haja kupigana, tuko ndani ya haram hii. Lazima sema wattaqullah, mcheni Mwenyezi Mungu fil intisari, kutaka kujinusuru, kwa tarki al-itidai, na kuacha kufanya uadui, kuwalipizia kama walivyokufanyeni. Wakifanya katika miezi kama hiyo na siku kama hizo na pahala kama hapo katika haram, au nyinyi mko katika ihramu, na nyinyi wafanyeni uadui vile vile. Hii ni amri ya Mwenyezi Mungu. Wa'lamu, na jueni, anna Allaha ma'al muttaqin, hakika Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wamchao Mwenyezi Mungu. Bil auni wan nasri, kwa kuwapa msaada, kuwasaidia na kuwanusuru wakapata ushindi. Hii wakishika watu hivi kama alivyosema Mwenyezi Mungu, basi watakuwa wao ni washindi na wao watakuwa watapata msaada kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tayeb, ash-shahru al-haram. Nasema hadha nazala aidan ziyadatu tumaninati lilmuslimin. Hii imeshuka hali ya kuwa kuzidisha utulivu kwa Waislamu. Li'annahu, kwa kuwa kana yashuqu alaihim alqitalu fiha, ilikuwa ni uzito kwa Waislamu kupigana katika mji wa Maka au katika miezi mitukufu au akiwa wakati wa hirimia, unaona haiwezekani, ni haramu, ushazoea. Kama wewe sasa hivi Ramadhani ushazoea kufunga mathalan, lakini umesafiri, umepewa fursa ukiwa safarini ule, lakini nafsi yako ndio nakula Ramadhani, unakula sababu una nafasi, wewe ni msafiri au mgonjwa, umefika hali unaambiwa ule na daktari, lakini nafsi yako haikupi. Daktari anakuambia usipokula wewe utadhurika na magonjwa yako. Sasa nafsi yako inanyongeka, nakula lakini Ramadhani mchana nakula, lakini si kwa hiari yako. Basi ndio hayo. Hii ni amri ya Mwenyezi Mungu kwamba wapigeni kama faman itada alaikum fa'tadu alayhi bimithli ma atada alaikum. Sasa hii imeshuka ni annahu kana yashuku alaihim alqital fiha, kwa sababu ilikuwa ni wanaona uzito wa kupigana katika hali hizi, ikiwa wako ndani ya haram ya Maka au wamo ndani ya ihram au wamo ndani ya miezi mitukufu. Taadhima la, hali ya kutukuza hizi siku na sehemu kama hiyo. Waqila, na pamesemwa, innaha nazalat raddan ala alkuffari walmunafiqina, hii imeshuka kwa kuwarudi hawa makafiri na wanafiki almu'taridina, ambao wenye kupinga, fi qawlihim, katika neno lao, innal ashhara alhuruma, kwamba hii miezi mitukufu, walharam, na hii haram ya Maka, muadhamatun qadiman, hii toka mwanzo imetukuzwa hii toka kale, sio habari kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kaja na habari hizi. Wanafiki na makafiri.
Wayazamu, alafu akaendelea kusema kwamba wayazamu Muhammadun, na anadai Muhammad, yani Mtume sallallahu alaihi wasallam anadai vipi? Annahu yahkumu bil adli, kwamba yeye anahukumu kwa uadilifu. Wa huwa yantahiku hurmata shahri alharam, na yeye anavunja heshima, anajizuilia na hii heshima ya amewacha heshima hii ya mwezi mtukufu wal harami, na heshima ya haram. Wao wafanya uchokozi. Mtume asimame tu kama alikuwa kamsimamishwa hivi, asifurukute. Wao wafanye mambo yao, wapige Waislamu, hawa wasijibu. Sasa alipokuwa anajibu, wao ndio wasema hii haram bana, na huu ni miezi mitukufu tokea kale kuliko mitukufu, na sehemu ilikuwa tukufu tokea kale, lakini Muhammad yeye anadai kwamba anahukumu kwa uadilifu, lakini anawacha heshima ya hii huu mwezi mtukufu na anawacha heshima ya hii haram. Pia imeshuka kwa wanasema wengine wameshuka kwa sababu hii. Faradda Allahu alaihim biqawlihi ash-shahru al-haram, Mwenyezi Mungu akarudi na kauli yao hiyo, ndio akasema Mwenyezi Mungu ash-shahru al-haramu bish-shahri al-harami wal-hurumatu qisasun. Ndani ya mwezi mtukufu mtu akifanya vituko naye atafanywa vituko ndani ya hiyo mwezi mtukufu. Akija akafanya katika pahala patukufu katika haramu ya Maka, vile vile naye atawahiwa kufanywa. Akasema oh, yeye keshapiga, alafu asema oh, uona pigana katika mwezi mtukufu, wakati yeye keshapiga au kishaua, atapigwa naye. Tayib, basi faradda Allahu alaihim biqawlihi ash-shahru al-haram, akawarudi Mwenyezi Mungu hawa makafiri na wanafiki kwa neno lake anasema ash-shahru al-haram mpaka mwisho. Ay alladhi nuqatilukum fihi fi muqabalati ash-shahri al-harami, kwamba sisi tunapigana na nyinyi katika hiyo, katika nini, mukabali, katika huo mwezi mtukufu. Nyinyi sio mmefanya kufanya uadui ndani ya mwezi mtukufu, na sisi tutafanya uadui ndani ya mwezi huo mtukufu. Mwenyezi Mungu ay alladhi sadattumuna fihi anil umra, ndani ya mwezi mtukufu amemzuia Mtume salama asende kufanya umra, wadukhuli, na kuingia ndani ya Maka, waqatalana sufahaukum, na wakapigana vita na sisi kutupiga wapumbavu wao wajinga wao. Wala yusamma intihakan, wala haitu hiyo intihaki kuvunja heshima au kuacha heshima, wala adama ta'dhimi lilharami, wala kukosekana kuitukuza haram. Liannahu, kwa kuwa lamma kana biamri llahi indafa dhalika kulli, ilipokuwa Mwenyezi Mungu ndio alioamrisha haya, kama alivyosema faman itada alaikum fa'tadu alayhi bimithli ma tada alaikum, atakayekufanyeni uadui basi nanyi mfanyeni uadui mfano ule uadui alokufanyeni juu yenu nyinyi. Hii ni amri ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo akifanya vituko ndani ya mwezi mtukufu, miezi mitukufu au ndani ya haram, au Waislamu wakawa wamehirimia sawa ni hija au umra, basi pale pale nao watapatiliza tu, hawatushangaa wasema sisi tumehirimia au tuko ndani ya haramu ya Maka au hii miezi mitukufu, watapambana nao, wala haitakuwa hakuna haramu. Pamoja kwamba hii miezi na hii sehemu na mtu akihirimia ni haramu kufanya mambo hayo, lakini ilipokuwa hawa makafiri wao ndio wachokozi, basi Mwenyezi Mungu anasema nao wajibu majibu mapigo nao. Walhurumatu qisas, ay mata hasala intihaku min ahadin lihurmati akhar saqatat hurmatuhu, wakati wowote ikipatikana ikikosekana ikaondoka ikawachwa ile kutoka kwa yoyote ile, akawacha kufanya heshima katika mwezi mtukufu au katika haramu ya Maka au katika mtu akahirimia akamkosea kwa mtu mwingine, saqatat hurmatuhu, naye pia ule haramu umeondoka kwake, sio kwake inafaa, kwa mwingine ati haifai. Naona makafiri vitu vyao fayuktasu lahu minhu, atatoza kisasi naye pia. Tayeb, alafu anasema qulu faman itada alaykum, yule aliyekufanyeni uadui. Anasema tusumiyat itidaan, imeitwa hii kama kufanya uadui Waislamu na wao kwa jibu imekuwa kama ni uadui, imeitwa hivyo nini? Dhahir, kidhahiri, li'annahu tajawuzu lilhaddi, kwa sababu ni kuchupa mpaka. Wa qawluhu fa'tadu alayhi ay intaqimu minhu, alikufanya uadui maana yake naye mteseni, waqatilu, na mpigana naye kama kumuua ni mumuue. Watasmiyatu itidaan mushakala, basi kuitwa kwamba ni kufanya uadui ni mushakala, kama kumefanana, yule akafanya uadui na yeye akalipiziwa ule uadui wake, limuqabalihi, kwa sababu mukabali wake.
Wa qawluhu bimithli ma atada alaykum, asema hii taukidi imetilia mkazo liqawli wal hurumatu qisas, lakini anasema kullu hadha mansukhun biqawlihi waqtuluhum haythu thaqiftumuhum. Hizi zote zimefutwa na kauli iliyotangulia nyuma iliyosema waqtuluhum haythu thaqiftumuhum wa akhrijuhum min haythu akhrajukum wal fitnatu ashaddu min alqatl, aya ambayo imesoma nyuma huko lakini darasa zilizopita mwaka juzi. Tayib, wattaqullah, basi mcheni Mwenyezi Mungu. Wa ai wa min attaqwa, na katika taqwa rahmatu ibadihi, ni kuwasikitikia waja wake. Katika miongoni mwa taqwa, Imam Ghazali anasema taqwa hiya imtithalu awamirillahi wajtinabu nawahihi, ni kufuata amri za Mwenyezi Mungu na kukatazika, kukomeka na makatazo yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ndio takwa. Au pia maneno anasema Sayyidina Ali bin Abi Talib alayhi salam, wa karrama Allah wajhahu wa ardahu, amesema at-taqwa huwa al-khawfu min al-jalili, ni kumwogopa Mwenyezi Mungu, wal amalu bitanzili, na kuifanyia amali hii Qur'ani iliyoteremshwa, waridha anil qalili, na kuridhia kichache ulichopewa na Mwenyezi Mungu ukaridhia, wal istidadu liyaumi rahili, na kujiandaa na siku ya safari. Safari kila mtu anayo, anajiona mtu ana safari, safari ipo. Hiyo ndio takwa, natuambia Sayyidina Ali. Sasa na hapa anasema wa min taqwa, na katika taqwa rahmatu ibadihi, kuwasikitikia waja Mwenyezi Mungu. Mtu akiwa ana huruma na ahurumia waja Mwenyezi Mungu, basi anayo takwa, anayo juzu min taqwa katika nafsi yake. Siyama hasa hasa idha lam yuqatilukum, ikiwa hawakupigani nyinyi, au idha qadartum alayhi, au mkawa mna uwezo kuwapiga wao, lakini fal aula alafu, iliyokuwa bora ni kuwasamehe. Na haya ndio mambo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume kafanya uadui mkubwa na mushirikina wa Maka, lakini alipoigomboa Maka alijua wale ni Makureshi wenzake, jamaa zake tena wa karibu, akamwambia mnanidhania nini mimi leo, mimi nitafanya nini? Makureshi wakazungusha lugha, wakazungumza lugha tamu, akhun karimun, ibnu akhin karimin, wewe ni mtoto, ni ndugu mtukufu, unatokana na ndugu aliyekuwa mtukufu kabisa. Mfahamu, sisi hatukudhani wewe isipokuwa kheri tu wewe. Akamwambia basi idhhabu wa antum tulaqa, nendeni huku ndo kusamehe, kwamba una uwezo wa kumhukumu mtu na kumfanya unataka kumfanya, kisha ukamsamehe, huku ndo kumsamehe. Lakini sio kutokea mtu kakukaba kupiga kisha kuacha kwamba bahati yako wewe, lakini utakubali. Ukubali wapi? Kisha kupiga, kisha kunyang'anya vitu vyako. Ndio sasa sikubali, tutaonana. Tutaonana wapi? Sasa Mtume alionyesha nini uwezo wake, ana uwezo kwa kuwalipizia Makureshi, lakini akawasamehe. Ila kuna watu maalum aliwavua au akatangazia saa yoyote ikiwa katika Uislamu atakayewapata katika watu wao, kichwa cha mtu kama ni halali kikatwe. Katika hao walikuwa ni Ka'b bin Zuhair. Ka'b bin Zuhair maarufu, katunga kasida Bwana Suadi. Huyu alipelekwa habari mbio na ndugu yake, akamwambia sikiliza bwana, Mtume sallam kishatoa habari na ndugu yake alikuwa kasilimu kwamba yeyote atakaye kupata katika Uislamu kichwa chako halali yake. Kwa hivyo mimi nakunasihi muendee huyu bwana ukamtake msamaha. Huyu bwana ana huruma sana, atakusamehe wewe. Akamvizia Mtume sallam kwa msikitini, na msikiti wa Madina wakati huo nafikiri hakuna taa hizi, labda kuna vikoroboi sijui taa gani zikiwashwa, ili mradi inaonyesha kwamba kuna kiza. Akanyatanyatia mpaka akamfikia Mtume sallam sallallahu alaihi wasallam, akamtolea salamu pale na kumwambia, je bwana, unaonaje akikujia Ka'b bin Zuhair hapa akakutaka msamaha, utamsamehe? Naambia nitamsamehe. Kwani simsamehe? Kaja kunitaka msamaha, nitamsamehe mimi. Akamwambia Ka'b, basi ndio mimi hapa, Ka'b bin Zuhair. Na Mtume akamsamehe sallallahu alaihi wasallam, na Ka'b akasilimu. Tizama kwa faida ya Mtume sallam, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, ni rehma ile, huruma.
Ndio takwa. Hakuna mtu alikuwa mcha Mungu kuliko Mtume sallam. Ile ni huruma, ndio hiyo tuliyotaja, rahmatul ibadi, kamuonea huruma yule, na kisha toa tangazo kabisa kichwa chake halali yake, lakini akamsamehe yule bwana. Akatoa kasida pale pale, alikuwa ni mshairi mkubwa na alikuwa akimtukana kweli kweli Mtume kwa mashairi yake, lakini pale pale akatoa kasida hii bwana Tusuadi, na Mtume sallam akaipenda na akamtunza kwa kishali chake, kasilimu fresh, na akapewa kishali cha Mtume sallam. Na kishali cha Mtume utakitia thamani gani kwa watu wamefika nacho thamani kubwa kile, mpaka akaja akakipata Muawiya bin Abi Sufyan. Nini kashda ile jambo gani imewekwa hapo, mashekhe wanaweka sisi, kila mtu anaweka, hakuna mashekhe. Mashekhe walikuwa wakiweka, lakini siku hizi kila mtu anajitupia tu hapa, haina shida. Kitaka utaweka tu kashda ile. Basi akainunua Muadh kwa pesa nyingi. Kwa nini ukichukua? Ina baraka. Mtume sallam alikuwa na juba lake, alimwachia Bibi Aisha radhiallahu anha. Bibi Aisha akamwachia ndugu yake Asma bin Sayyid Abubakar Siddiq. Asma anasema nini? Tulikuwa sisi tunaliroweka lile juba lile, kisha maji yake tunawapa wagonjwa wetu, tunataka shifa kwa Mwenyezi Mungu, na wakipoa wagonjwa wetu. Alafu wewe useme hakuna baraka. Juba la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sijui tuendelee kutoa bado tumbaku watu wapate kuamka. Hizo watu wanasema tumbaku hizo, basi ni nzuri sana hizo tumbaku ukipiga sehemu kama hizo, watu wapate kuamka. Juba la Mtume sallam. Kwa hivyo na hiyo kishali hicho alichotunzwa na Mtume sallam ikawa ni tunzo kubwa kapata nani huyu Ka'b bin Zuhair, wale haja kitoa, sidhani kama yeye alikiuza. Na sio kishali tu nini, kuna vitu watu wamekufia Mtume sallam, kucha, nywele, kanzu. Huyu Muawiya bin Abi Sufyan alikuwa na kanzu, alikuwa na nywele za Mtume sallam. Mwishoni mwake akahusia watu wake kwamba mimi bwana nikifa, hii kanzu ndio kunifishe kafani yangu, na hizi nywele zimuzisage unga wake munitie kwenye macho yangu. Basi yote bure haya. Masahaba wanafanya hivi. Sasa mashekhe hao ndio kutoa kali, hakufanya Mtume sallam wala masahaba kufanya, zote zimo ndani ya Riyadhus Salihin, ndani ya Riyadhus Salihin kitabu cha Imam Nawawi. Sasa kwa vile Imam Nawawi kakusanya vitu kama hivyo, na wao wametunga kitabu kama kile. Sasa hadithi hizi wakawa wamezitoa wapi bana? Kitabu cha Imam Nawawi Mubarak kimebarikiwa, kinasomwa hata na watu waliosoma madhehebu yake Imam Nawawi na nani madhehebu ya Imam Shafi'i. Kwa hivyo hizo ziko baraka, baraka ziko bwana. Kwa hiyo akaendelea kusema Mwenyezi Mungu, wattaqullaha wa'lamu anna Allaha ma'al muttaqin. Na katika takwa ndio mtu kuwa na rehma na waja Mwenyezi Mungu na kutowapiga. Ikiwa wao hawajakupigani basi mwasikitikie, muone huruma. Au idha qadartum alayhi, au mkiwaweza, fal aula afu, kwa bora kuwasamehe. Wa'lamu anna Allaha ma'al muttaqin, jueni kwamba hakika Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wamchao Mwenyezi Mungu. Na upamoja wenyewe ni vipi? Ni kama hivi tulivyokuwa sisi tuko pamoja hapa? Maiyatu khassa fayamudduhum bin nasri wal auni. Maiya hii, umoja huu kwa pamoja, hii hasa kaihusisha Mwenyezi Mungu, anawapa wao vipoa kwa kuwanusuru wakapata ushindi, wal auni, na kuwasaidia. Sehemu ngapi Waislamu walikuwa ni wachache, Mwenyezi Mungu akawapa ushindi akawanusuru. Kuna sehemu ilikuwa ishaelekea kwa sasa wanashindwa, akageuza kibao Mwenyezi Mungu wakapata ushindi wao Waislamu. Na kuna sehemu walikuwa washapata ushindi Waislamu, lakini wakakhalifu amri ya Mtume sallam, kibao kikageukia, wakaonekana sasa wanaanza kushindwa. Kisha baadaye waliporudi wakamfuata Mtume sallam, Mwenyezi Mungu akawateremsha tena ushindi pale pale. Hii ndiyo kuonesha kwamba watu wakiwa pamoja na Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anakuwa pamoja na mja wake. Hili natakiwa tuwe nalo ndani ya nafsi zetu na nyoyo zetu, tufahamu hilo. Takwa, ukiwa na takwa basi ujue wewe uko pamoja na Mwenyezi Mungu. Anna Allaha ma'al muttaqin, hakika Mwenyezi Mungu uko pamoja na mchao, wanamcha Mwenyezi Mungu. Ukimcha Mwenyezi Mungu basi ujue Mwenyezi Mungu uko pamoja na wewe. Mtume sallallahu alayhi wasallam ittaqullaha haithu ma kunta, mche Mwenyezi Mungu popote ulipo. Kazi kubwa hiyo, maneno mafupi tu, mche Mwenyezi Mungu popote ulipo. Sehemu nyingine mtu anaona hapa niko faragha mimi, anaona na filhali tunajua Mungu anatuona, na filhali tunajua tuna malaika kuliani na kushotoni.
Lakini tunachomoka humo mtu anafanya mambo yake, anajua yuko peke yake, faragha anafanya. Ittaqullaha haithuma kunta, Mtume sallallahu anasema mche Mwenyezi Mungu popote ulipo. Wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha, lifuatishie ovu baada ya kushakulifanya lifanyie jema, litafuta hili jema, litafuta lile ovu. Angalia sana Mwenyezi Mungu, mujarrad mtu kafanya ovu, akifanya jema lile jema linafuta. Sio kasema astaghfirullah au kama kama ya Rabbi samehe ile kosa nilifanya, imetoka raba kwa njia hiyo. Umefanya ovu eh, sasa fanya jema, tamhuha, litafuta, leta istighfar. Wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan. Hizi zote ni tabia tukufu hizi. Takwa, hawezi kuwa mtu ana tabia tukufu pasina kuwa na takwa, haiwezekani. Tusidanganyane. Sasa ndo kabisa kwa si Muislamu hawezi kuwa na tabia nzuri, lakini sisi bado hatutaki. Kuna nafsi zetu nyingine hazikubali, sema mtu afanye sada hivi, mtu anatoa misaada anafanya hivi, hana takwa, hawezi kuwa na tabia nzuri. Nimetanguliza mwanzo, ittaqullaha ittaqillaha haythuma kunta wa atbi sayyi'ata alhasanata tamhuha wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan. Ukiyafanya hayo utaweza kuchanganyika na watu kwa tabia nzuri. Tabia nzuri haiwezekani kuwa nayo mtu kama hana takwa. Takwa lazima iwepo, ndio atakuwa na tabia nzuri. Hana takwa hawezi kuwa na tabia nzuri, atakuwa na vituko kila siku mtu na vitimbi. Hana takwa, hamuogopi Mungu. Ndio maana takwa, hamuogopi Mungu, ndio maana takwa. Kwa hamuogopi Mungu atakuwa na tabia nzuri mtu huyo? Haiwezekani kuwa na tabia nzuri. Kwa hivyo wanasema ma'iyatun khassa fayamuduhum bin nasri wal auni, wa illa, iko basi hivyo, fahuwa ma'a kulli nafsin biilmihi wa tasarrufihi. Bali hii kusema Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wacha Mungu, hii ni hasa. Basi tukisema kama ni si hasa kwa kuwanusuru na kumpa msaada kila aliyekuwa mcha Mungu, basi Mwenyezi Mungu yuko pamoja na kila nafsi. Kila nafsi ijijue kwamba yuko pamoja na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anaitambua biilmihi, kwa elimu yake, watasarufu hii na kusarifu. Yeye mtu ajipange atakavyojipanga, lakini Mungu yuko tayari kwa vyovyote vile na mja wake anamsarifu namna atakayo, na katika kumsarifu kwake kwamba Mwenyezi Mungu anaweza kumchukua watu wote, wala hakuna anaweza kuirudisha roho yake. Tayib, wa anfiqu fi sabilillah, toeni kwa njia ya Mwenyezi Mungu, yani taati, katika toa yake, aljihadi, katika jihadi, jitoeni mwende katika jihadi kupigana, wa ghairihi, na katika mambo mengine, toeni na mali zenu na ninyi wenyewe mwende pia katika jihadi, wa ghairi, na mengineyo. Wala tulqu biaidikum ila tahluka, wala msizitupe nafsi zenu katika maangamivu. Wa ahsinu, fanyeni mema kwa kutoa. Inna Allaha yuhibbul muhsinin, hakika Mwenyezi Mungu anawapenda wenye kufanya mema. Muanfiqu fi sabilillahi, toweni katika njia ya Mwenyezi Mungu. Yani njia ya Mwenyezi Mungu nini? Taati, katika toa yake, katika kumtii. Toeni basi, kama mnamtii Mwenyezi Mungu toeni. Aljihadi, katika jihadi, wa ghairihi, na mambo mengine yalikuwa si jihadi. Yani ai ubdhulu anfusakum, zitoeni nafsi zenu, wa amwalakum, na mali zenu, fi taati, katika kumtii au kwa ajili ya kumtii Mwenyezi Mungu, wa maradhihi, na kutaka radhi zake, sawaun jihad wa ghairu, sasa ni jihadi na mambo mengine yalikuwa si jihadi. Kasilati rahimi, kama kuunga udugu. Kuunga udugu ni jambo ambalo linatusumbua. Kuunga udugu, Mtume sasa anatuambia arhamakum arhamakum, ungeni zao zenu, ungeni zao zenu, maana yake ungeni udugu wenu, ungeni udugu wenu. Sasa akhiri zamani watu wanakatana, ndugu baba moja mama moja, kila mmoja shika lako shike langu, tusijuane, tusiamkiane, tusiulizane lolote, mpaka wengine wanasema nikifo usije chochote wewe kuja kunizika mimi. Hii ni hatari kubwa, kwa sababu Mtume sasa anatuambia hadithi nyingine, la yadkhulu ljannata qati'un, haingii peponi mwenye kukata udugu. Aliyosema ni Mtume sallam, sio Mudhir, ni Mtume sallam, la yadkhulu ljannata qati'un, ukijiona umekata udugu na mwenzako, basi hakikisha udugu huo urudishe. Na ikiwa mwenzio ndio ana kishipa cha kuleta ubishi, basi Mwenyezi Mungu anatambua kwamba ikiwa kuna mtu kazidiwa, mimi atoke kinyume, namalizia tu sije tashwisha. Tayib. Kuunga udugu, watu udugu lazima watu wawe pamoja, lazima udugu watu wasiukate, wauchunge. Mwenye kukata udugu ni mal'un, amelaaniwa. Katu rahimi mal'unun, amelaaniwa. Wa in mata fi wasat al-Kaaba, hata akifa katikati ya Kaaba ndani mle, si yeye anatafuta khairi, anatafuta. Kuna watu fanya ubaya kweli kweli, alafu wakatafuta mambo ya khairi khairi, wakafanya nyakati za khairi katika misimu ya khairi, haisaidii kitu ikiwa mtu ana majambo kama mabaya. Kukata udugu. Na watu wengine, na haya anafanya mtu kwa sababu ni mjinga au uovu ushamzidi katika nafsi yake, hamuogopi Mungu tena, ndio anafanya mambo haya mtu. Haya mambo kukatana udugu haya, ima ni mjinga haelewi hatari yake, au anajua lakini ana kiburi kishapindukia mpaka. Kiburi kinampelekea mtu, Ibilisi anaona sana kwenda motoni, anaendelea kufanya takabur. Naudhu billahi min dhalik, hatari kubwa kiburi. Wa muraati dhuafai, na katika mambo ambayo ya kumtii Mwenyezi Mungu kama amesema, kama silati rahimu, kuunga udugu na kuchunga wanyonge. Kuna wanyonge wangapi watu hawaangalii? Kuna watu wanyonge kweli kweli. Nchi sasa hivi ishakuwa katika hoe hai, katika nchi ambazo watu wamechoka, basi hizi nchi zetu watu wamechoka kimaisha, hoe haya wako wengi, na kuna watu Mwenyezi Mungu kawainua, kawapa uwezo kwa hivyo, lakini hawana huruma ya kuwatizama wenzao waliokuwa wanyonge. Kuna watu Mwenyezi Mungu kawajalia hivyo, wakitaka kufanya basi mpaka wasifiwe, waonekane. Tazama wanyonge, watu wanyonge, watu wameangalia na mtu na jirani yake, mtu mnyonge anashindwa kumtizama. Utakuja kuulizwa watu siku ya Kiyama, sijione tu anatumbua. Sio kutumbua majivu, kutumbua imetangulia mwanzo kabla kutumbua majivu. Tumbua, una pesa zako unatumia, unasarifu unavyotaka, unajua utakuja kuulizwa siku ya Kiyama. Basi wa muraati dhuafai, na kuwachunga wanyonge, walfuqarai, na mafakiri, min ibadillahi, katika waja Mwenyezi Mungu. Kuna waja Mwenyezi Mungu watu wacha Mungu, wanamwogopa Mwenyezi Mungu, wanafanya ibada, hawaombi. Nataka watu wawatizame, hawa ni malaika hawa? Si malaika, wanakula hawa, wanakulishwa, hawana uwezo, watu wazima pengine, wengine vilema, au wengine ni mayatima. Watu wana uwezo wapo, wanawatizama tabu kheri, hawana wasiwasi, alafu anajiona naye anatoa. Utakuja kuuliza siku ya Kiyama hao watu katika hiyo waanfiku fi sabilillahi. Hii pia ni katika anfiku fi sabilillahi, kuwatizama watu kama hao. Anfiku fi sabilillahi, silatu rahimi, kuunga udugu, kuwachunga hao wanyonge na mafakiri, kuwatizama wote ni kuwachunga katika waja Mwenyezi Mungu. Wala talqu biaidikum ila tahluka, msizitupe nafsi zenu, ay anfusakum, manake msitupe mikono yenu, ndio imetamkwa biaidikum, min itlaqi aljuz'i wa iradati alkulli, imetajwa viungo lakini makusudi ni wewe mwenyewe mzima, usije ukajitupa katika maangamivu. Ndio akasema ay anfusakum, walba'u zaida, hii bei iliyoingia hapa, wala tulqu bi, hii bei ba hii anasema ni zaida. Zaida katika mambo ya irabu, katika kuisoma hii Qur'ani na katika mambo ya tafsiri. Ama katika kuisoma Qur'ani lazima mtu aisome wala tulqu bi aidikum. Usije ukasikia hapa zaida kuja kwa wala tulqu aidiakum. Tumefahamiana eh? Katika mambo ya tafsiri na irabu tu kwamba hii ni zaida katika tafsiri. Basi wala tulqu bi aidikum ila tahluka, msizitupe nafsi zenu katika maangamivu. Alhalak bil imsaki anin nafaqa, kwa kujizuia kutoa fi jihad. Unaona mambo hayo, mtu anazuia kutoa katika jihadi, basi huwa kama kaitupa nafsi yake katika maangamivu. Mwenyezi Mungu anataka watu watoe katika jihadi. Na sasa hivi anaweza kutoka kikundi kwamba tuko kwenye jihadi. Hiyo sio jihadi bwana. Jihadi mpaka itangaze mkubwa wa Kiislamu. Si tutoke tu mimi na wewe tukajisemea tukatangaza jihadi. Mkubwa wa Kiislamu ndani ya nchi, na kweli nchi ina ni dola ya Kiislamu. Imetangazwa, basi pale ndio lazima watu wamtii. Kila tokeza tu watu hivi na misimamo mikali hivi, Anahamasisha hao natakiwa ndio ujizuia. Sasa ukiingia kule kwenda kuwafuata ndio utakuwa umejitia kwenye tahluka hiyo, ukiwafuata tu hao basi ila tahluka ay halaki, katika maangamivu, bilimsaki, kwa kujizuia, ani nafaqati fil jihad, na kujizuia kutoa katika jihad. Ukijizuia ukawa hutaki kutoa kwa ajili ya watu wanataka kwenda jihad, wewe hutaki kutoa pesa, hutaki kutoa chakula, hutaki kutoa silaha, vipando, na wewe mwenyewe pengine una uwezo, hutaki kwenda, itakuwa mtu kajitia ndani ya halaka. Au tarku, au kuacha sasa kwenda kwenye jihad, li'annahu yuqawi al-aduwa alaykum, mkifanya hivyo inampa nguvu adui. Unaona hataki kupiga mchango wale, unaona hataki kuja vitani, basi hawa tutawaweza, anapata nguvu adui. Ndio kama ikawa ni makosa makubwa katika kabairi, madhambi makubwa. Watu wakienda vitani, imeshapigwa safu za kivita, jamaa mara kachopoka mbio nini, anasema no, upande wa pili hatuwawezi bwana, tutauawa bure, wacha niende zangu mbio. Ni kosa kubwa, ni katika kabairi, madhambi makubwa. Kwa sababu gani? Unampa kicheko adui, anasema hawakwenda mbio wale, ila kwamba ishaonyesha kwamba sisi tunawashinda. Sasa napata nguvu wale, sasa wacha turudi sasa tukapambane nao. Tayib. Qawluhu wala tulqu biaidikum, anasema ubira bil aidi, imetamkwa kwa au imefasiriwa kwa mikono, anil anfusi, kutokana na nafsi, iktifaan bil juz'i al aham min nafsi, hali ya kutoshelezeka na kiungo kilichokuwa muhimu katika nafsi. Mikono hii ni viungo muhimu sana. Hii mikono hii ni viungo muhimu. Ka qawlihi fi ayatin ukhra, kama neno lake Mwenyezi Mungu mtukufu katika aya nyingine, wama asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum. Akija kupateni kwa kile ambacho, wama asabakum, na kile ambacho kimekupateni, min musibati, kutokana na msiba, fabima kasabat aydikum, ni kwa sababu ya kile kile chuma mikono yenu, si kwa mikono, yani nyinyi wenyewe, yani makosa mliyofanya nafsi zenu, ai anfusukum, na nafsi zenu ndizofanya. Basi qawluhu ila tahluka ay ila alhalaki, ay ila asbabi, katika sababu za kuangamia watu. Wa asbabu alhalaki, na katika sababu za halaki kuangamia, kuhiliki mtu, imsakul amwali, kuzuia na mali akataki kutoa, wal anfusi, na nafsi, anatakiwa kwenda kwa jihadi, hataki kwenda, anil jihadi, kujizuilia na jihadi. Lianna bihi qawi aladwa, kwa sababu kufanya hivyo mtu akataki kutoa mali au yeye mwenyewe hataki kushiriki kwenda kwenye jihadi, na mpangufu adui. Watakthiru almasaib au watakthiru almasaib, na upatikana kwa sababu hiyo misiba ikawa mingi fi dini, katika dini. Wadhullu, na kudhalilika, li ahli, kwa watu wa dini, kama huwa mushahadu, kama ilivyokuwa imeshuhudiwa. Watu wakiwacha kufanya hivi ndio inapelekea dini kusambaratisha na watu kutofika Waislamu. Waman anfaqa amwalahu wa nafsahu fi sabilillahi, na ambaye ametoa nafsi ya mali zake na nafsi yake katika njia ya Mwenyezi Mungu, faqad alqa bi nafsihi ila al-izzi daimi fi dunya al-akhirah, huyo ametupa nafsi yake katika izzi, katika utukufu, katika ushindi ambao wa kudumu duniani na akhera. Na hii ndio kazi walioifanya masahaba wakiwa pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Masahaba walitumia mali zao sana katika jihad. Alikuja Sayyidina Abdurrahman bin Auf akatoa mali nyingi kweli kweli. Akaja Sayyidina Uthman bin Affan akatoa mali yake yote. Akaja Sayyidina Abubakar naye akatoa mali yake yote takriban. Akaja Sayyidina Umar akatoa nusu ya mali yake. Nani anaweza kufanya sasa hivi? Robo al-usri ya mali sasa hivi ambayo ya zaka inatakiwa itolewe, watu hawataki kuitoa. Tena tupige mfano kwenye nusu ya mali, robo al-usri, robo ya fungu la 10 ya mali yako ya biashara au ya dhahabu yako ya au fedha zako, ikiwa ni za madini wewe unapata utoe, basi hutaki kutoa madini ya mtu anatoa nini khums, hii mali ya biashara au na dhahabu yake ndani kaweka, atatoa robo al-ushri. Basi watu hawataki kutoa. Hasa hawa walitoa mali zao zote hao, ridwanullahi alaihim, wamepita watu hao. Kwa hivyo mwenye kutoa mali yake na nafsi yake fi sabili alqa bi nafsihi ila al-izzi daim fi dunya al-akhirah, ulaika alaihim salawatu min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. Wanaofanya hivi wakatoa mali zao na nafsi zao kwenda katika jihad, basi hao wewe Salawatu min rabbihim alayhim salawatu min rabbihim, juu yao amani, rehema za Mwenyezi Mungu zinawashukia kutoka kwa Mola wao, wa rahma na ziada, wengine wanafasiri rahma na ziada. Wa ulaika, na hao we humul muhtadun, hao ndio walioongolewa, Mwenyezi Mungu amewaongoa, tumekuwa uongofu hao. Wa ahsinu, basi fanyeni mema, fanyeni mema, bin nafaqati, kwa kutoa, wa ghairiha, na jinginelo katika sio kutoa tu. Inna Allaha yuhibbul muhsinin, Mwenyezi Mungu anawapenda wenye kufanya mema. Ay yuthibuhum, kupenda kwa Mwenyezi Mungu maana yuthibuhum, anawapa thawabu. Wa ahsinu ay if'alu al-ihsan, fanyeni ihsan, bil infaqi, kwa kutoa, fi sabilillahi, katika njia ya Mwenyezi Mungu, wa ghairihi, na katika mambo mengine kama aliotajwa hayo, min anwa'il ibadati, katika sampuli za ibada, wal qurbati, na mambo ya kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu. Na huu ndio msimu wake wa Ramadhani, mtu afanye ihsani sana, awe karibu na watu wake, karibu nyumbani, mkewe, watoto wake, wazee wake, awe karibu nao sana, ndugu zake, majirani zake, awe na huruma zaidi katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Kila ukifanya na thawabu za kuendeleza kuruba, zinajikurubisha kwa Mwenyezi Mungu, kutoa sadaka. Qawluhu ayuthibum ay fassara almahabba fi haqqi llahi bil ithaba, amefasiri huyu Jalaluddin Suyuti rahimahullahu hii aliposema Mwenyezi Mungu inna Allaha yuhibbu almuhsinin, amesema amefasiri haya mahaba hapa, mapenzi ya Mwenyezi Mungu fi haqi llahi, katika haki ya Mwenyezi Mungu, bil ithaba, ni kutoa thawabu kumpa mja wake aliyefanya ihsani, lianna haqiqataha wa hiya mailu alqalbi lilmahbubi. Hii mahaba ni kitu gani? Ni kupondoka kwa moyo kwa yule ambaye mwenye kupendwa. Wewe unampenda fulani, basi moyo wako wote kwake kwa yule mtu unampenda. Ukikaa huko unamkumbuka yule mpenzi wako. Sasa kwa Mwenyezi Mungu hili mustahilatun, ni muhali kwake, halipo ili Mwenyezi Mungu, fi haki llahi taala, katika haki ya Mwenyezi Mungu. Wal ithabatu lazimatu lidhalika, na hii ithaba imelazimiana sifa yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tayib. Basi wa ahsinu, fanyeni ihsani, inna Allaha yuhibbul muhsinin, Mwenyezi Mungu atawalipa wale wenye kufanya ihsani. Ja'alana Allahu wa iyyakum minal muhsinin, wallahu wa rasuluhu alam, waffaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda.